Tofauti ipo kubwa kwa sababu kwanza wazazi wamepata awareness, wanawaleta watoto. Zamani ilikuwa ukizaa mtoto mwenye tatizo la mdomo wazi unaonekana kama umezaa kiumbe ambacho hakiko sawa sawa na wengine. Kwa hiyo watu walikuwa wanafungia hawa watoto. Kwa hiyo lakini toka tumeanza hizi kambi watu wakawa wanajua haya matibabu yanatibika, na vizuri kwenye kambi tunatibu watoto wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inatoa hamasa hata kama wale wazee wanaenda kupeleka huko mitaani kwa matibabu yanatibika, mimi nilikuwa naye. Kwa hiyo wanakuwa kama mabalozi pia. Kwa hiyo tumezidi kupata wagonjwa wengi na wengi na wengi wanazidi kuja kliniki tunawaona. Kwa hiyo hamasa ni kubwa kwa kweli toka tumeanza hizi kambi za mdomo sungura. Changamoto kubwa kwa kweli ni ule mpangilio wa wagonjwa, kwa sababu japo kuwa wagonjwa wengi wamepata hamasa, lakini bado kuna shida ya kuwa wengine hawataki kuwaleta watoto wao. Mi huwa nasema labda kwa sababu mzazi mwenyewe haumwi, maanake mwenyewe ukiumwa utaenda hospitali. Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto kubwa. Tunawapigia simu wanasema wanakuja, lakini hawaji. Hiyo pia changamoto ya kwanza hiyo, kwa wale wazee hawaleti watoto. Lakini changamoto nyingine ni kuwa wengi utaona wana upungufu wa damu, kwa sababu hawa watoto wanapata tabu kwenye kula. Kwa hiyo kuwa huwapi chakula mara kwa mara, wanakuwa afya yao inakuwa mgogoro. Kwa hiyo kunakuwa kuna upungufu wa damu na upungufu wa kilo. Kwa kuna vitu hivyo hatuwezi kuwafanyia matibabu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine. Tunaweza tukaona wagonjwa wengi, mwisho wa siku tukaishia kutibu wagonjwa kidogo kwa sababu wanakosa hivyo vitu ambavyo vinahitajika ili wafanyiwe upasuaji kama damu na kilo. Mimi naambia wazazi kwanza wahamasishwe, kwanza tuwahamasishe tu wenyewe kuwapa elimu kwa hii ni kitu ambacho sio kawaida, lakini kitu ambacho tunaweza tukatibu na mtoto akarudi kwenye hali yake ya kawaida kama binadamu mwingine. Kwa hiyo wawalete watoto wao wafanya matibabu, na wale ambao wamezaa waje clinic tuwape mwendelezo wa kuwapa lishe watoto wao ili wawe na lishe bora baadaye, wawe na afya bora, wapate matibabu kwa wepesi, sio kwa wepesi tu, lakini kwa haraka, kwa sababu kuna sasa hivi tuna watoto mpaka wana miaka 3 wana kilo 5. Kwa hiyo ile kitu ni hatari sana kwa watoto. Kwa hiyo waje watembelee clinic ili wajue kama tunatakiwa tumlishe vipi, tumpe chakula aina gani, ili wawe na afya bora, wapatiwe matibabu kwa haraka.